Wanachoangalia mimi naangalia kazi mzee. Yaani ninachoona au ninachoamini ni kwamba Young Dee ana uwezo wa kufanya vizuri sana kwenye biti zangu. Yaani ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa nini nisifanye naye? Kwa sababu unajua binadamu mapungufu yapo. Sawa.
AyoTV exclusive.
The same time Young Dee ana mapungufu, mimi nina mapungufu yangu.
MillardAyo.com exclusive.
Lakini sisi kama vijana tunaweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza kufanya kazi ikawafikia watu na watu wakakubali, tukamake hela, maisha yetu yakawa sawa. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo usiangalie sana katika mapungufu au usiangalie sana story ya Young Dee alikotoka kwamba alikuwa na meneja huyu, alikuwa na meneja huyu, au alikuwa anafanya kazi na fulani akashindwana, anafanya kazi na fulani akashindwana. Mimi ninachoangalia ni namna gani tunaweza tukatengeneza platform yangu mimi na yake ili kuweka kazi mtaani. Tushafanya project zaidi ya 6 ambazo ziko studio.
TV exclusive. MillardAyo.com exclusive.
Nadhani kama sio next week au tutashoot video kwa ajili ya kuiachia. Kuna nyimbo mpya inakuja. Unajua unapoingia mkataba na msanii sio kwamba unaweza kuwa meneja wake. Inawezekana tumeingia mkataba wa kwamba tunatengeneza nyimbo, tukishatengeneza nyimbo mimi nitajua hii nyimbo naifanya nini au mimi nitafaidika hivi kuhusiana na hii nyimbo. Huo nao pia ni mkataba. Umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba nimesign like kama mimi meneja wake au nini. Tuna mkataba ambao ni wa kufanya kazi. Si umeelewa? Na mkataba wa kufanya kazi, ile kazi ikishatoka kila mtu ajue anaweza kafaidika nini kupitia ile kazi. Ndio tunachokifanya. Yeah.
AyoTV exclusive. MillardAyo.com exclusive.
Yaani ni mambo ambayo tulishaongea before na sijawahi kuona akifanya hicho kitu mbele yangu. Kwa sababu miezi yote miwili mimi niko naye beni to beni. Yaani mara kibao nakuwa naye. Unajua mimi nishakaa na washikaji ambao wanafanya fanya hivyo vitu. Unajua mtu kama ni mteja anakuwa na maisha yake fulani. Unajua mteja tayari yuko katika ulimwengu wa kwake peke yake. Kwa watu wanaosema oh Young Dee sijui nini na nini anatumia madawa, yeye mwenyewe alishakiri, lakini mimi sijawahi kuona hicho kitu akikifanya, labda pengine nikija kuona. Na muda mwingi nakuwa naye, hata hapa nimetoka studio nilikuwa naye, mpaka sasa hivi nimemwacha studio mpaka nimefika hapa, na nitaenda studio nitamkuta.
AyoTV exclusive.
Hasa ni mteja gani?
MillardAyo.com exclusive.
Unajua mateja walivyo. Kwa hiyo mimi sijahakikisha hicho kitu. Hiyo ni inawezekana ni kashfa ambayo ilishakuwepo. Na kama yeye alishakiri inawezekana alikuwa anatumia, lakini kwa sasa hivi napenda kuhakikisha tu kwamba hatumii madawa. Mimi nimemchunguza kwa asilimia nyingi sana. Angekuwa anatumia madawa mimi nisingekuwa hata na muda wa kudili naye. Yeah. Hapa yani nishaongea naye sana kuhusiana na hiyo. Na hata kama angekuwa anafanya mimi ningegundua tu. Asingekuwa na uwezo wa kunificha au mimi nisingekosa uwezo wa kugundua kwamba anafanya hicho kitu. Kwa sababu na experience na hicho kitu ya watu wa design hiyo wanakuwa vipi au wana njia gani za kuweza kumficha mtu kwamba asijue kama anatumia kitu fulani. Yeah.